Mwanasheria Mkuu Kihara Kariuki amewasilisha kesi katika mahakama ya juu kupinga uamuzi wa majaji wa mahakama ya rufaa uliosimamisha mchakato wa BBI. Kulingana na stakabadhi zilizowasilishwa mahakamani na wakili wa serikali Ken Ogeto, mwanasheria mkuu analitaka jopo la majaji linaloongozwa na Jaji Mkuu Martha Koome kutathmini upya masuala yaliyoibuka yakiwemo muundo wa katiba na vipengee visivyoweza kurekebishwa, utaratibu wa kupiga msasa katiba kupitia kura ya maamuzi, mpangilio wa kukusanya maoni ya wadau na mikakati ya kubuni maeneo bunge mapya. Aidha, mwanasheria mkuu anaitaka mahakama hiyo ya juu kutegua kitendawili cha iwapo rais anaweza kushtakiwa akiwa mamlakani, idadi ya makamishna wa tume ya uchaguzi wanaopaswa kuwa afisini kufanikisha tathmini ya saini zilizowasilishwa kuunga mkono pendekezo la kufanyia katiba marekebisho na sheria zinazofaa kufuatwa katika zoezi la ukaguzi wa saini hizo. Kulingana na ombi la mwanasheria mkuu, mahakama ya juu pia inatakiwa kubaini iwapo kura ya maamuzi ni kuhusu swali moja au maswali kadhaa kulingana na idadi ya vipengee vya katiba vinavyofanyiwa marekebisho na iwapo usajili wa wapiga kura unafaa kutangulia ukusanyaji wa saini ili kuunga mkono mswada wa marekebisho ya katiba.